Hiyo unanichukulia mimi poa, au sio? Yaani kila siku nakwambia jambo moja tu. Kila siku nakufahamisha kwa mimi na shida, nipatie pesa. Yaani unataka niongee vipi ili uelewe kama mimi na shida? Eh? Au unataka nichukue matarumbeta nitangaze kila sehemu kwamba mimi na shida, kwa maana nataka unisaidie kitu fulani ili nazilike, si ndio maana yake?
Wewe kwanza shika adabu yako. Alafu tena nakuambia unikome. Yaani nilikuwa nakungoja uingie kwenye 18 zangu. Hivi mimi nitoke hapa nyumbani niende nikafiligisu huko na wanaume wengine nije kukupa wewe hela? Na sio nikupe hela bure bure, yaani nakupa hela na wewe unakuja unanifirigisa. Hivi kweli? Afu unakuja tu ngo ngo ngo, nikusaidia nini? Sasa sikia, kama umeona baa hii ya ulewi, nenda katafute baa nyingine utalewa. Upo eh?
Ah.
Mhm.
Sasa tayari nishaanza kupata picha. Kuna mtu atakuwa anakushika masikio, imefikia hatua leo sauti yako unanipandishia mimi. Wewe kweli Walda, sauti yako unanipandishia mimi kweli, si ndio? Kwa kuna mtu tayari ushakuwa naye, kwa hiyo unataka kunikataa uwe na wewe mtu mwingine.
Sina mtu.
Sikiliza, nisikilize.
Nina mijitu.
Nisikilize. Huu mwili situmii maji.
Mhm.
Umeelewa? Huu mwili natumia damu. Na ndio maana wewe unapenda show zangu za kibabe. Ndio maana uko na mimi. Sasa kama umenichoka, sasa huyo mtu ambaye ulikuwa naye, mwambie kabisa. Atakuwa ameamunya.
Babu we, kwenda unitishi wewe. Huu vipi huyu? Yaani mimi niende huko nihangaike, yeye aje tu nimpe hela kiboya boya.
Eh, shoga yangu. Leo umejua kunifurahisha shoga yangu. Leo umejua kunikosha. Maana nilikuwa huko ndani na nilikuwa nasikia vizuri. Hey, yaani ningekuwa mimi hapa leo hata hapa singetosha.
Mtu anakela kaa kitu gani? Eti anakuja nimekuomba hela sijui na nini kuna mpu. Sasa yeye mambo yangu mimi yanahusu nini?
Shoga yangu naye bwana umezidi. Wewe mwanaume humlee, humlishi. Kila kitu mgaramike yeye. Yeye ana nini hasa? Au ndo anakufikisha vizuri shoga yangu?
Mambo mengine hayakuhusu.
Sio yanihusu.
Yalokuleta yalokufurahisha yaongelee hayo, mambo mengine ya kumhudumia wewe yakuhusu.
Ah, ngoja nicheke mimi. Mbona umemchiamba sasa?
Cheka tu. Ah ah. Nimemcheka shoga yangu kanifika hapa.
Shoga yangu leo nina bia zako. Kwa sababu umenikosha, umenikuda dada.
Niambie. Mambo hayo unajua mwenyewe unavyonikosha.
Najua, ndio maana nakwambia hivi, hata singekwambia hivyo ningekuwa sijui.
Piga kelele kwa shoga yake.
Ila kule yenyewe mtihani, eti tukae tena tumuongee.
Kwanza vipi uko ndani kunaeleweka?
Shoga yangu tuko bwana maharage.
Njaa inaniuma. Hapo unaye kaja kunizidishia tu njaa.
Bula bule. Eh. Eh. Alawe. Ah. Oh. Angu nanyirang'anda vino. Ah. Unyala kulonda. Bumbu na bule. Oi. Oi. Oh, mama we. Ay. Ah. Ah, mama. Ah. Ui. Ay. Hata vino. Zakunya. Kumuna bule. Oh. Oi mama. Ah. Sabu ile matania yangu hapa ina kasi lile. Mitana naye mikulu migima ilibaho. Ay. Aya mino wangu nacholaje kucholo. Ah. Mama kwe. Eh. Ah. Eh. Alawi. Angu ado munhu ano anaze vino angu nye kucholo. Oh. Uwe. Eh. Eh. Mama kwe. Ah. Oi kwe. Eh. Oh. Mwanangu nteleko. Ah. Fadhali baba wijile. Ndole vivi miagono gaya. Anda kucha kucholo kondemela.
Mzee, mbona sikuelewi vipi?
Oh, anda kucha kunya miago. Kubuzimala mwanangu wiza kutenda goya. Ngale kucholo miago.
Wewe unanichanganya unajua mimi na mishemishe zangu. Mbona sikuelewi unaongea nini sasa?
Nonga ndakucha kucholo mwanangu kwiza basi ungale.
Mimi siwezi kukusaidia. Alafu ngombe kitu kimoja mzee. Haya mambo yote umeyataka wewe unajua. Haya mambo yote umeyataka wewe. Usingemwacha marehemu mama yangu, hizi shida zote singekupata. Ona sasa hivi unavyodhalilika. Ona sasa hivi unavyohangaika. Haya yote umeyataka wewe.
Lakini nteleko.
Mzee unataka kuniambia nini wewe?
Haya ngoma basi.
Hivyo unajua mzee nakuchukia sana.
Ngoma.
Mzee nakuchukia sana.
Mzee nakumaindi.
Haya ngoma basi.
Usione kwa kuwa nakuchekea basi ukajua nakupenda sana. Mzee nakuchukia. Nakuchukia mzee.
Nteleko ngoma basi. Haya ngoma wambulile. Ngoma. Ngoma wambulile. Ugale nyama uteleke uka.
Usiniambie chochote mimi.
Ah. Ayangu. Mwanangu mwenyego unaenda vino. Nteleko gwe, nteleko ni wangu unaenda vino nteleko. Eh? Ni wakufani yeka. Kontununza nteleko.
Wewe.
Eh. Kosa anaibia.
Nimefuata kodi yangu, usicheke. Nimefuata kodi yangu, ni mwezi wangapi hujanipa kodi yangu? Eh? Hivi ni kweli mimi nimehangaika kuhangaika kote huko kujenga hii nyumba, kudai kodi yangu inakuwa mtihani? Eh? Umri wako wote ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo umeona hapa ndo pakuja kukaa? Eh? Uje ukae bure tu nikuachie ukae bure, eh? Utafikiri labda ni mamangu mzazi. Eh? Usichana wako wote ulikuwa unafanya nini we mama kwanza? Umefanya umalaya wote lakini umeshindwa kujenga nyumba. Nataka kodi yangu.
Kodi nitakupa mwanangu, naomba univumilie tu. Mimi sijapenda kwa miezi yote hii mama.
Nikuvumilie mpaka lini mamangu? Miezi 6.
Nitakupa
Hapana. Hapana. Sitoweza.
mwanangu. Hivi kweli unafikia kunitusi kwa ajili ya nyumba?
Ah, hapana.
Na wakati unajua utakufa utaiacha, watakaa watu wengine.
Yaani mpaka nasemaye ni kwamba nimechoka, nimekuvumilia sana. Eh?
Hata mimi najua kwamba umenivumilia, lakini ulikuwa bado hujanisikia kauli yangu.
Ah.
Lakini ukaendeleza matusi. Hivi kweli hata kama mimi sina kitu, hata kama mimi maskini, eh? Wakunitukana matusi yote haya bidada.
Ni
Mama, tatizo nini? Mbona naona kama kuna tafarani?
wewe nawe kaa kimya. Hayakuhusu. Nimekuja hapa kudai kodi. Ni mwezi wa 6 huyu mama hajanipa kodi yangu.
Mimi huyu mama yangu.
He? Ni mama yako huyu?
Ndio.
Kumbe una mtoto mkubwa kiasi hiki. Anashindwa kukulipia kodi? Dume zima, yani dume limesimama hapa mbele yangu nashindwa kukulipia kodi. Eh?
Kwa ajili nilivyokuwa nafanya umalaya ndio maana nikamzaa huyu. Ila mama yako hakufanya umalaya kukuzaa wewe.
Sasa yani kodi ndio unamdhalilisha mama yangu kama hivi? Sio unamkemea mama yangu kama hivyo. Ngoja nikatoe nani huko.
Ninachotaka ni hela. Pesa yangu. Ndio tutaelewana hapa, bila pesa hamna maelewano.
Mimi nakushangaa sana we binti, binti mdogo lakini una matusi kiasi hicho kisha nyumba. Mimi kodi nimesema nitakulipa. Kwa nini unitusi? We binti, mbona una haya na wala hujui vibaya we dada we?
Mama, hayo mengine mimi siyatambui. Hapa ninataka pesa yangu.
Dada, tafadhali. Tena tuheshimiane. Yaani kwa sababu hili banda ndio unataka kuleta matatizo hapa. Unamdhalilisha mama yangu.
Ah, kimekuwa kibanda.
Eh.
Nipe pesa.
Sasa hatulipi, nenda popote.
Aha.
Sisi tutakaa bure, sisi tunajua kupanga tu.
Aha.
Kuama hatujui.
Nilimpangisha mama yako sio wewe.
Wewe unasema nini? Tunakaa kishida shida tu. Au kwa sababu hatukwambii?
Ondokeni. Ondokeni.
Nyumba gani? Ukitaka kubadilisha nguo mpaka uzime taa. Hii nyumba. Wewe vipi bwana?
Simuondoke. Simuondoke.
Ah.
Sasa subiri.
Wewe vipi bwana?
Subiri.
Kafanye unavyoweza.
Subiri.
Kafanye.
Umemwona mwanao?
Wewe au usiniambie umemwona mwanao, mimi sinajiuza.
Subiri.
Nimejiuza nyumba sikujenga ila wewe ndio kujiuza au mama yako hajajiuza wewe.
Tulieni, nyinyi tulieni, tulieni. Ah, subirini, narudi. Narudi na mziki mwingine.
Mama wewe unawachekea chekea hawa. Mimi ningempiga hapa hapa. Sema namheshimu kwa sababu wewe unamheshimu heshimu sana huyu dada. Ah.
Kwanza yule mama yake hajaolewa, yule kamzaa nje ya ndoa, sio malaya. Hakufanya umalaya. Umalaya ndio ulofundisha ujenge nyumba. Au wewe bwana yako alikuwa mbwa ndio maana umejengewa nyumba? Mimi kuhama nitahama, lakini kutukana hivyo siwezi.
Mimi siwezi kudhalilishiwa mama yangu mbele yangu bwana. Ah.
Najua kuna kitu unajisikia vibaya. Lakini kama unavyomjua babako kazi zake. Wakati mwingine hata mimi anakaa kutwa nzima hajanipigia simu, hajatuma hata message, yuko busy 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 na kazi zake.
Hivi mama, baba hajaacha kuwa tu busy?
Yaani kazi zake ndo zinazidi kumtenga mbali na familia yake.
Nilitegemea labda utakuja na baba airport kunipokea, lakini sio kama ilivyokuwa.
Lakini si nimekuja mimi. Hujafurahi?
Nimefurahi, lakini nampenda sana baba.
Ina maana mimi hunipendi.
Nakupenda mama.
Lakini si umefurahi pia?
Nimefurahi. Baba, nahitaji kumuona zaidi. Hivi anarudi saa ngapi? Hey, wow! Daddy.
Aha.
Nakumiss sana baba.
Hata mimi pia.
Kwa nini hujaja kunipokea baba?
Nilijua kabisa kwamba leo ndo utarudi. Lakini kitu kikubwa ambacho kinifanya nisije kwa ajili ya hizi shughuli zangu. Lakini hata hivyo nilimwambia mama yako aje kukupokea.
Sawa baba, nimekumiss.
Mimi pia.
Na
Natoka kidogo boss.
I wish labda ningekuona baba upo airport na mama mnakuja kunipokea, ningefurahi sana. Lakini sio kama hivyo.
Nikwambie mwanangu, nakupenda sana. Unataka nikuibie siri? Nakupenda mpaka mama yako huwa anasema unampenda sana mwanao kuliko mimi.
Na mimi nalijua hilo. Na ndio maana wa kwanza kumhagi ni nani? Hata kama sijamuona muda mrefu. Mimi je?
Ehe, mtihani ulikuwaje?
Ulikuwa vizuri baba.
Umefanya vizuri?
Nimefanya vizuri baba.
Are you sure?
Ndio, nipo makini.
Asante. Ehe. Sasa unafikiria nini kwa sasa?
Tarajio yangu baba, nilikuwa nasubiri kwanza matokeo, then nijue kinachoendelea ni kipi.
Au umefeli?
Hapana mama, nimefanya vizuri.
Ndio, sasa tuseme wakati huu unasubiri matokeo yatoke. Yaani wewe unafikiria kufanya nini?
Ninachofikiria kwa sasa baba, naona tusubiri tu matokeo kwanza.
Sawa. Ninaona tufikirie.
Au wewe unafikiria kumrithisha kazi yako?
Ah, we. Yaani kuna baadhi ya kazi wazazi hawataki kabisa watoto warithi. Mfano mimi ya kwangu apate shida, kwa nini binti yangu apate shida kama nilivyopata mimi? Nafikiri utakwenda kama kupumzika kama Friends au London kama wiki mbili wiki tatu, alafu
Wow. Asante baba.
Kafanya kazi nzuri sasa, kwani asipumzike?
Lakini mimi kama naona mnavyodekeshana.
Ona.
Nimeona leo nikwambie ukweli. Nakupenda sana sana.
Ushamaliza?
Yeah.
Unajua nini? Mbona nichukuliaje kwanza?
Kwa nini?
Mimi si mtu wa mambo unajua. Mimi mwanaharakati. Sawa? Mimi mtu wa mishemishe. Sipo kimapenzi kama unavyofikiria. Sawa? Mimi naye tuko tofauti kwanza. Mtafute mtu mwenye hadhi yako, lakini sio mimi. Mimi uniwezi. Sijui umenielewa? Kwanza uone aibu kutembea na mtu kama mimi. Mimi mwanajeshi. Afu mimi na roho mbaya. Mimi naye tuko tofauti yani.
Naomba unielewe tafadhali. Unajua ni kiasi gani nakupenda mpaka nimeamua kukuambia ukweli. Nakupenda.
Mimi sikupendi. Sina hisia na wewe.
Nakupenda tafadhali. Naomba nielewe.
Sipo kimapenzi.
Naomba nielewe tafadhali.
Sipo kimapenzi. Nipo kikazi zaidi.
Najua.
Nadhani umenielewa.
Mjomba. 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 Atoka nje basi. Jiamka tu.
Haya.
Aita msaidie.
Oh, mjomba.
Aka. Aka chini. Pole taratibu.
Anko. Jamani. Vipi cha kifua umelalaje?
Kidogo afadhali hivi.
Vipi hali?
Jomba mimi bwana naumwa. Yaani mimi hapa mwenzio nashukuru hivi nikikuonaga wewe utafikiri kama vile nimeona marehemu dada.
Pole.
Haya.
Lakini anko, hayo mwenyewe yote umetengeneza wewe mwenyewe anko.
Oh.
Kipindi una nguvu zako wewe, kama ungekuwa umewekeza vizuri, saizi hata uzeeni usingepata tabu. Ona leo kama huna mtu yoyote, una watoto, una mke, lakini wewe pesa zako ulikuwa unazifanyia starehe. Leo kiko wapi? Hivyo bila mimi ungeishije?
Jomba, hayo tena ukiyataja sana kama unanisimanga, kwa sababu haya mambo ya kidunia. Kwenye dunia bwana unafanya mengi. Haya.
Taratibu sasa.
Haya.
Ya moto hiyo nimeweka na tangawizi kwa ajili ya kifua hicho, ndio maana unaiona kali. Hakuna na mkate.
Mjomba unanifaa. Ngumbuka.
Wewe mjomba wangu nitakuachia nani tena? Maana ndugu zangu walikuwa hata wakumbuki kabisa, lakini kutokana na mambo uliyofanya. Jitahidi umalize basi.
Nakula.
Dawa ulikunywa lakini jana?
Nimesahau, si nimekunywa vile.
Anko, mimi nitaachana na wewe kabisa kama unywi dawa. Nitakuwa siji hapa. Akula haraka haraka ukanywe dawa. Jitahidi umalize. Ah, pole pole pole.
Omba basi.
Ah, kunywa kwanza umalize hili kama dawa mjomba.
Mjomba mimi
Ah, kunywa basi, kunywa ya mwisho akunywa.
Kwani leo mkate.
Ah, pole.
Ah.
Ah, pumzika basi.
Wewe bado upo mimi naingia ndani kulala.
Anko, unajua ukiwa mauli kama hivi, mimi unajua najitahidi kwa ajili yako, mimi nitakuacha. Ah, taratibu basi.
Ah, mume wangu.
Eh.
Ah, nadhani sasa hivi muda umeshafika, mimi natoka sasa.
Natoka? Unakwenda wapi?
Jamani. Yaani mara hii mara umeshasahau, umeanza tabia zako za kusahau sahau hizo. Mimi naenda zangu kuangalia show Open Square.
Kupendesha na nani? Eh? Wewe mwapendesha na nani kweli unanielesha unatoka? Kwani kuna kitu gani kipya huko ambacho wewe hujakiona? Umeshaenda mara ngapi huko? Eh? Hebu leo tubaki hapa bwana. Unasikia? Tubaki.
Kama nshiki si hapa tunao unafungulia hapa mishiki tunasesa mpaka amu yetu. Na mimi tena nataka nikumbuke acha. Hapana bwana, mke wangu leo hapana bwana, tusiende huko. Usiende.
Ah, bwana Jangala sasa unataka kuniuzi.
Ah, usiende bwana.
Unataka kuniuzi.
Umependesha namna hiyo kweli? Mi huo shujaa nautoa wapi wa kuvumilia? Umependesha namna hiyo kuanzia chini mpaka juu. Mimi unaniasa tu hapa nikae unaenda huko kuna kipi kipya?
Sasa kwani wewe ulikuwa unatakaje? Kwa sababu mimi nakwenda kwenye show kupendeza ni kama kawaida hivi. Kwa hiyo watu wakiniona wanasema kabisa Mrs. Jangala huyu jamani amependeza, amenoga, si sifa kwako. Tatizo liko wapi jamani?
Kama sifa sio ameshasifia mara nyingi bwana, leo mke wangu hapana bwana. Unasikia? Leo hapana bwana. Tukae hapa tuongee wenyewe, unasikia? Chacha hii kweli mke wangu.
Jangala.
Hebu nihurumie kwanza.
Jangala. Bwana unaanza matatizo yako.
Matatizo gani mke wangu? Mimi haki ya mtume wa Mungu, mimi nakuelesha ninakupenda we mpaka rohoni.
Unaanza tabu zako.
Kabisa kabisa, mimi nakuelesha ukweli.
Najua basi niache tu niende basi.
Leo hapana bwana. Unasikia? Leo mke wangu hapana.
Unajua muda unaenda eh?
Sawa, uko nyumbani kwako, kwani uko polini hapa au kituo cha basi?
Ah, mimi basi niache bwana niende.
Hapana bwana, leo hapana mke wangu, kusema ule ukweli. Mimi uvumilivu, usujaa tena huo wa kuvumilia ni mashindo mke wangu. Leo hapana bwana. Usiniache peke yangu.
Mume wangu.
Nakuomba.
Kuna kitu nakitafuta?
Kitu gani Chacha?
Ah, nakuuliza kuna kitu nakitafuta kwangu.
Mimi nakupenda mke wangu.
Hebu niache niende.
Mtume wa Mungu nakupenda sana.
Naomba niende.
Bwana we,
Nimekwambia niache niende.
Sasa urudi mapema basi huko.
Mimi najua tu kwenda. Muda wa kurudi siujui. Utakaponifungulia utajua nimerudi saa ngapi.
Boss King.
Yeah.
Boss wangu. Naona shikamoo.
Marahaba, vipi?
Lavi.
Mzima kabisa.
Ah, mshukuru Mungu
Nakuona uko poa.
sana kabisa.
Tena mke wangu afadhali nimemuona. Shikia kidogo. Nahitaji nikuagize.
Hii hapa hii itasumbua hii.
Itakusumbua. Subiri sasa. Sasa hiyo 50,000 utanichukulia kiroba cha unga.
Kiroba tupu au?
Hebu acha masiala yako basi. Kiroba kimoja cha unga na kilo 5 ya sukari. Utaileta hapa asubuhi kwa sababu nasafiri kesho.
Aya, ngoja. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, yani 50. Haina shida.
Sawa.
Kwa nikileta
Ukileta utamkuta pale asubuhi, lakini sio saizi. Saizi natoka kidogo na mtoko kidogo, simuona princess wangu malkia kidogo.
Uko na mama. Mambo ya Haya.
Eh.
Kwa hiyo sasa mimi nataka nikwambie kuhusu kule kwa shangazi. Kule bwana, mimi nimeenda shangazi, yani nilipofika tu kabariki. Kanambia kama msichana akakubali freshi, kwa hiyo hamna ngendemwe hapa yani. Sawa.
Wewe unajitoa akili eh?
Kwa nini baby?
Unajitoa akili eh? Alokuambia mimi nataka kuolewa na? Mpaka umetoa ngoko zako umeenda kwa shangazi yako, nani alikwambia nataka kuolewa? Eh? Mimi kwako nimefuata mafuta tu. Nataka kuwaka, sitaki kuolewa. Una hela mpaka unataka kunioa? Usitaki kunifuja mtoto wa watu.
Hebu punguza sauti ya redio. Subiri.
Tusiletiane mbambamba.
Subiri. Wewe ujue unaongeaga pumba. Mimi na hela. Ah, wewe unafikiri mimi nafanya vitu vya kubahati?
Mwenye hela anaongea babu.
Mimi na hela. Kwa nini unatakaje? Alafu uwe na heshima unaposhika hiyo hela. Natafutaga kiugumu mwenyewe.
Sawa.
Nikolomea. Ngapi?
2.
Mbili ndo nilisema.
20,000.
Eti mbili. Wewe vipi?
Kwa unanifokea.
Baby bwana.
30,000.
30. Kwa niongeze.
Sasa bibi hizo unamwachia nani na wewe?
Kwa mimi nyani. Ngapi?
40,000.
Alafu nisikie maneno yako tena. Ngapi?
50,000. Sasa hapa baby, mimi na wewe ndoa ipo.
Sasa nini?
Mchawi mahali tu. Mchawi mahali tu.
Hivyo vitu vidogo.
Na kwenye ndoa sitaki kufujwa. Kila baada ya wiki nataka nibadilishe unywele, si unajua mwenyewe. Vikucha kucha visipoe mkononi.
Nisikilize, nisikilize. Hiyo hapo nimekupa hela ya vocha ili kwa ajili ya kuwasiliana na mimi.
Kwa hiyo baby ya vocha tu.
Sasa wewe itakula hiyo unatosha 50.
Haiwezi ikatosha baby, mimi sasa sijazoea kula 50,000. Haitoshi kabisa.
Sasa mambo mengine nini?
I can't believe in my eyes. Hivi hichi kitu ninachokiona naota au sinema? Yaani katika kudanga kwako kote kumedanga, leo hii udondokea kwa Zezeta. Kwa hiyo hapo ndio umemaliza kabisa. Sasa kwa taarifa yako, huko unapoelekea utamdangia paka kuku na bado.
Wewe cheupe unasema nini nani?
Wewe kaa kimya wewe.
Ah, niache. Ah.
Wewe utanifanya nini wewe? Wewe utanifanya nini?
Mbona hivyo?
Wewe unanijua mimi.
Nakwambia huo mkono wako nitaupinda zaidi, nitaupinda zaidi yako. Huo mkono nitaupinda huo.
Oya, oya Nasli, tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa. Wewe unamwona huyu Zezeta? Aya, huyu Zezeta mwenzio kaja kama hivi. Hii 50,000 nimeambiwa ya vocha tu. 50,000. Aya, wewe mzima unafanya nini hapa duniani? Yaani wewe unachosubiria kufa tu? Maana huna faida katika hii dunia. Toa shilingi 5,000 tu hapo kama unayo na achana na Zezeta na kuja kwako.
Kwa hiyo mwenyewe unaona hizo ni hela kati ni cent tu hivyo.
Era mambo ya Ankara tu baba, kama una era.
Baby. Baby.
Kacheza unapocheza.
Kaa nimpe vyangu. Wewe nisikilize cheupe. Unarangia madada zetu. Unanisikia?
Unajua wewe, unajua wewe.
Ah, nisikilize. Wewe unikolomea mbwa.
Unajua ujinga unajua.
Oya, unazingua ujue.
Ah, sio nazingua, sio kama hivyo bwana.
Unazingua Nasli.
Asemaje?
Unajua wewe unaongea pumbavu afu nikae kimya, si ndio?
Sasa upumbavu gani?
Baby.
Wewe ndio umeanza. Wewe ndio umeanza kumuita mwenzio Taira, Zezeta.
Baby. Baby.
Wewe anakuhusu nini una Zezeta yake? Wewe mjinga nini?
Wewe unajua labda.
Tuheshimiane.
Labda unajua labda.
Tuheshimiane. Umenikuta katika anga zangu, naomba tusiingiliane.
Calm down, ngoja, ngoja, ngoja. Wewe wadada wazuri utawaita shemeji mjini pesa na dodoki la kuongea.
Alo.
Nyao.
Sasa kwa taarifa yako, sio kuku tu, utamdangia mpaka mbuzi. Mwangalie vile domo umechunda, yaani umepauka, hujulikani mbele wala nyuma, na utadanga wewe mpaka utadanga tena. Umefikia hatua kudanga na makochumchuzi, si makochumchuzi, si mtu ajue anaangalia wapi, anaangalia juu, anaangalia chini.